Yake mwandishi anataka kutuambia amechukuliwa, amefanyaje? Amefanyaje? Amechukuliwa si kwa ridhaa yake, si kwa ridhaa yake. Pamoja na suti yake amekusanywa, alafu akahamishwa kutoka mahali pa nuru, akachukuliwa kwa safari ya mwendo tu. Alafu alipofikishwa kwenye giza akakalishwa penye giza. Amekalishwa penye giza. Sasa sikiliza, Shetani anafahamu ulimwengu wa roho. Anafahamu nini? Kuliko sisi wakati mwingine. Kwa hiyo kuna watu, lakini nguvu za giza zimempeleka mzima mzima, zikaenda zikamkalisha mahali pa giza. Hayapo ndani yake, yeye ndani yake, yeye ndani yake. Kumbuka tunaongea mambo ya rohoni hapa. Mtu ni roho, ana nafsi, anaishi ndani ya mwili wake. Mwili wake tunaweza tukawa nao hapa hemani. Amen.
Amen.
Lakini roho yake, utu wake wa ndani, mkusanyiko wa mawazo, fikra, akili, hisia, utashi, dhamiri, maamuzi, yote yale yanayounda undani wa mtu, au vyote au kimoja, inaweza ikawa ni fikra au ni akili tu, imechukuliwa ikakalishwa mahali pa giza. Kwa hiyo huyu mtu atakuja hapa hemani, tuta